Basi kama kawaida ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga. Na leo nakuja na story mpya ambayo nataka nikueleze kwa siku ya leo. Jinsi gani mwanaume anapofanya tendo la ndoa ili apate nguvu, awe na nguvu zaidi, inatakiwa atumie nini? Naomba nisikilize kwa makini, ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga, nitakuchambulia leo jinsi gani ujisikie raha ya mapenzi unapofanya mapenzi na uwe na nguvu zaidi. Ili upate nguvu zaidi mwanaume, kabla ya kuanza kufanya mapenzi, kuna vitu vya kutumia. Watu wengi huwa wanaongea labda kuna ule miogo au ule karanga au nini, vitu vingine vingi wanaongea, lakini kitu ambacho mimi nataka nikwambie ambacho ni tiba na ni kina nguvu sana katika mapenzi. Jitahidi sana mwanaume, kabla hujaingia katika lile tendo, jaribu kutafuta maziwa ya mtindi yale au maziwa mtindi yale unachukua, alafu kama lita 1 hivi. Baada ya kuchukua ile lita 1 unayanywa yale maziwa yote lita 1 bila kula chochote. Yani kama umeshapata zako chakula, umeshafanyaje nini, unajiandaa kufanya lile tendo, lakini unakunywa yale maziwa. Kisha kunywa yale maziwa mtindi, ikaa kama lisali moja. Baada ya lisali moja, nenda kakutane na mwanamke. Na nahisi huyo mwanamke atasikia raha sana, nawe pia utasikia raha sana, kwa sababu ni nguvu moja ambaye ni kubwa mno ambayo unaipata, na isitoshe unakuwa una power, yani kiasi kwamba hata mwanamke kama mgumu wa kufika kileleni vipi, yani unamfikisha bila shida yoyote. Tena anafika kileleni mpaka mwenyewe hautaamini. Nakwambia hicho ni kitu cha kweli ambacho tumekifanyia utafiti na kinafanya kazi kweli. Kunywa maziwa, nenda kaingia katika hilo tendo, utapata kila kitu safi. Naomba jitahidini wanaume, tunapenda kuwashauri na kuwapa vitu kama tiba na nini. Mimi ndo mtaalamu wako Ally wa Tanga, napenda kuchambulia vitu kama hivyo. Jitahidi sana unaposikiliza kwa makini, ukifuatilia, na ni kweli inatokea mwenyewe unapata kulinda ndoa yako. Ndoa yako haiwezi kuvunjika wala ndoa yako haiwezi kupata matatizo yoyote. Jaribu kutumia maziwa sana kabla ya kukutana na tendo lile. Maziwa mtindi yale yaliyoganda vizuri kabisa. Unakunywa lita, hakikisha isiwe chini ya lita. Kunywa lita yako safi, kaa baada ya lisali moja, nenda kakutane na mpenzi wako. Utaenjoy sana katika tendo la ndoa. Ifanya hivyo. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata vitu vyetu kwa makini kwa haraka pindi vinapotoka tu unavipata.